Mambo vipi mtazamaji wa Data Sports, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Karibu karibu tena, njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia hapa Data Sports, kikiwa kinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza pia bati aina zote zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani na shilingi 21,500 tu tunakupatia bati original ya miaka 10 warranty yake. Na nikwambie wewe ambaye uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam, uko Mwanza, Arusha, Kilimanjaro, sijui Singida, wapi huko, basi wewe usipate shida, kwa sababu jukumu lako moja ni kununua tu bati, na ukishanunua bwana bati sisi tutakusafirishia popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Wewe ukinunua, jukumu la kusafirisha litabaki kuwa juu yetu sisi. Unanipata vizuri eh?
Kabisa kabisa.
Kwa mtu mwingine labda yuko mbali, anafikiria ni kwa namna gani anaweza kupata bati zake, naye yuko nje ya ardhi ya Dar es Salaam. Sasa yeye akinunua, jukumu la kumsafirishia linabaki kuwa mikononi mwetu.
Kabisa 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 kabisa.
Unanipata vizuri? Sawa bwana, taarifa kubwa bwana hapa baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupokea kipigo cha mabao 2-0 na Young Africans, na mwisho wa siku Young Africans kuwa champions mara 31 kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini kuchukua mara 4 mfululizo.
Eh, ndio. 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 Ndio.
Mengi yamezungumzwa, mengi.
Kabisa, yamezungumzwa.
Wako mashabiki wa Simba ambao walikiri kwamba Yanga ni bora, lakini wapo wengine wakilalamika juu ya viongozi wao, na wengine hasa wakitaka Murtaza Mangungu ajiuzuru kwa sababu yeye wanaamini ndiyo chanzo na sababu kubwa ya wao kupoteza mchezo huo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11 jioni kwa saa za Afrika Mashariki.
Ndio. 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 Kabisa kabisa.
Tukawasikiliza mashabiki wa klabu hiyo wakiwa wanazungumza mengi kweli kweli ambayo yako ndani ya mioyo yao na kwa uchungu, alafu tutarejea tena hapa.
Ya mioyo yao. Yes. Kabisa.
Masuala ya siasa na mpira wayaache. Yaani wayaache. Kama umeona kabisa mimi Simba nimechoka, tuachie timu yetu. Tutaendesha wenyewe. Hiko alichokifanya sio sahihi kabisa. Sio sahihi.
Mara ya tano hii mtani
Sio mara kwamba kwa nini umeleta timu alafu hujatoa taarifa kwamba sisi tunaleta timu? Bwana, kuna masuala ya uchawi uchawi kama unavyofahamu. Watu hawajafanya hivyo vitu. So najua mechi hamna. Viongozi wa matawi wamezuiliwa na wamefukuzwa na waandishi wa habari. Si mlikuwepo? Kwamba hatuongee chochote, msirekodi kwamba hatuji uwanjani, msiongee chochote. Timu haiji, timu inakuja kuja leo, tutakuwepo leo.
Kwa matokeo haya yamesababishwa na namna ambavyo viongozi wameendea mchezo.
Mimi naona ni viongozi wa Simba ndio wametuharibia mchezo wa leo. Viongozi wa Simba. TFF wamefanya vizuri, wametolea marefu pale pale.
Hapana.
Wamefanya vizuri kabisa, lakini viongozi ndio wametuharibia sisi hii mechi ya leo.
TFF hawana baya.
Hawana baya kabisa. Lakini kosa ni moja. Kama ungeona kabisa huwezi kutoa taarifa, watu wakajiandaa kimechi, basi usingekuja, usingeleta timu uwanjani. Kwa nini umekubali kuleta timu uwanjani?
Tuondoke.
Wangechukua pointi zao tatu.
Kaka, kuna kwema?
Ah, kwema kaka.
Jasho natoka.
Eh?
Jasho.
Ah, jasho lazima litoke kaka.
Kwa nini?
Ah, mpira unaumiza kiongozi.
Pole.
Asante.
Nani unafikiri amesababisha maumivu haya?
Si Yanga sasa. Si Yanga sasa nani?
Maumivu yamesababishwa na Yanga.
Sasa nafikiri nani?
Sio nyewe wenyewe.
Nafunga. Unasikia? Yaani kiufupi mwanangu. Wabige. Unasikia? Hadi sauti imekauka rafiki yangu.
Nini leo kimekuumiza zaidi?
Eh?
Nini kimekuumiza zaidi leo?
Leo kifupi mimi naona timu hatuna. Kwa sababu utalaumu watu wote hapa, mimi nakwambia. Kifupi timu hatuna.
Lakini timu hii imewapeleka finali.
Kweli shirikisho tumeenda finali msimu huu kweli. Ni malengo ambayo tulikuwa tunahitaji muda mrefu. Unaona? Ila kweli kabisa basi yeye tuongee namna nyingine. Timu ya Yanga sasa hivi hatuna bado. Unaona? Tuangalie msimu ujao.
Tutarudi, tutakaa, tutaangalia msimu huu tumefanikiwa wapi, tumekosea wapi. Lakini mwisho wa siku mimi ninachokiona, timu bora imestahili kushinda na imeshinda. First half Yanga nadhani alikuwa na goal attempt kama 4-5. Goal attempt, hatukuwa na attempt hata moja. Kuna muda nilikuwa namwangalia Ibra Bacca na Dickson Job walikuwa wamerelax kule nyuma, wanaongea na Diarra. First half Simba tumepiga back pass, mimi nimezihesabu mwenyewe kwa macho yangu zaidi ya 24. First half Yanga Amepiga back pass hazizidi 4. Mimi ambazo nazikumbuka nimeziona ilikuwa moja ya Shadrack Isaka Boka na nyingine moja ilikuwa ni ya Dickson Job. Sawa. Sasa ukiangalia maana yake ni nini? Ni kwamba kwa formation Yanga ambayo alikuwa nayo alituwini kwenye first half. Kiungo wetu ambaye tulikuwa tunamtegemea ataibeba timu, Jean Charles Ahoua, kuna muda ulikuwa unaona kama amechanganyikiwa, hajui nini cha kufanya. Kwa hiyo mwisho wa siku homework ya Yanga imewalipa. Sawa. Ametoka alitoka baada ya kuingia Clement Mzize, tuliona beki yetu jinsi ilivyokuwa inapewa eka eka. Ukimzungumzia Pacome, wow, what a performance. Yule mtu anajua mpira. Anajua mpira. Yaani ukiwa mtu wa mpira ambaye huna makando kando, hakuna timu Tanzania ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama yule. Mimi ni Simba, naipenda timu yangu, lakini kuna baadhi ya mechi za kimataifa ambazo nilikuwa nikipata nafasi na kuja ni kwa sababu ya kumwangalia yule mtu.
Wengine wakikiri kwamba Young Africans ni bora kuliko wao, wengine tu ni vilio, wengine pia wamepata kuelewa, wanazungumza kwamba Mangungu ndio mwiba kwenye timu yao na yeye ndio ameyasababisha haya yote.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Binafsi tuende na hoja ya Mangungu. Kwa nini Simba ikishinda inakuwa ni Simba ya watu wengine, lakini ikifungwa Mangungu ndiyo amesababisha tufungwe kwenye mechi zote?
Mm. Ndio. Eh.
Kwa nini baba wa watu huyu huwa anabeba mabaya yote kwenye klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kana kwamba yeye ndio kiongozi pekee ambaye mwenye haki ya kuipa ubingwa Simba muda wote na wakati wowote?
Yeah. Mm.
Tuanzie hapo.
Unajua moja kwa moja timu inapokuwa inafanya vibaya wanakwenda kumwataki moja kwa moja Mangungu.
Yes.
Sababu kubwa ni kwamba Mangungu yeye ndiye ambaye anadili zaidi na wanachama pamoja na upande wa mashabiki.
Yes.
Kama unatambua katika ule mchakato ya mabadiliko ndani ya klabu ya Simba kulikuwa na ile kwamba unachukua asilimia 49 na mwingine anachukua asilimia 51.
Sawa.
Asilimia 51 zinakwenda kwa mashabiki pamoja na wanachama wa Simba, asilimia 49 zinakwenda kwa mwekezaji.
Ndio.
Na ukiangalia Mangungu yeye anasimama kwenye asilimia 51 za wanachama.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo timu inapokuwa inafanya vibaya, wakiwa wanataka kufanya shinikizo la aina yoyote ile, Mangungu ndiye ambaye wa kwanza kwenda kumwambia ili aweze kuwawakilisha, kwa sababu katika bodi ya ukurugenzi ya Simba mtu ambaye anaingia kwenye kikao ni Mangungu.
Yeah. Ndio.
Lakini sasa changamoto kubwa ambayo anakutana nao Mangungu anapoingia katika ile bodi ya Simba, yeye akienda kule anakwenda kuwa mjumbe, yani hana sauti ya mwisho.
Ndio.
Hapo ndipo ambapo kuna kuwa na sintofahamu nyingi zaidi. Lakini tukirejea upande wa Dar es Salaam Young Africa kwa mfano tu kwa dakika chache tuwafahamishe wana Data Sport. Dar es Salaam Young Africa wanaye mwenyekiti ambaye ndo rais, ambaye ni nani? Engineer Hersi Said.
Engineer Said. Yeah.
Engineer Hersi Said yeye anajiengage moja kwa moja na wanachama, lakini pia wakienda katika bodi ya Dar es Salaam Young Africa, yeye anasimama kama mwenyekiti katika ile bodi.
Yeah.
Na pia wao pia wana kurugenzi katika kila sehemu. Wana kurugenzi hii ya mashabiki, wana kurugenzi hii idara ya habari, wana kurugenzi hii idara ya fedha. Umeelewa vizuri eh? Na ndio maana unakuta kwamba hadi mashabiki wana mkurugenzi wao, wana influencer wao, wana manager wao kwenye masuala ya kuhakikisha kwamba kadi zinachukuliwa, zinafanya.
Yeah. Yes.
Ndio maana unaona kuna kina Jimmy Kindoki, umeelewa vizuri hapo eh?
Yes.
Wakina Alex Ngai na kadhalika. Kwa hiyo upande huku kidogo wameweza kujipambanua. Lakini upande wa Simba kuna hiyo kitu ambacho mpaka sasa mchakato unaendelea, haujaeleweka umefika wapi. Kwa hiyo moja kwa moja mwana Simba yoyote, Simba ikifanya vibaya hawezi kwenda kumwangalia mwenyekiti wa bodi, atamwangalia mwenyekiti wa Simba ambaye ni nani?
Yes.
Mangungu. Na ndio maana unakuta kila baya linalotokea linakwenda kwa nani?
Yes.
Kwa Mangungu.
Kwa Murtaza Ali Mangungu.
Yes, kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndiye ambaye ameshikilia zile hisa asilimia 51, ambayo hiyo ndo ina nguvu kwa wanachama, ina nguvu kwa mashabiki, ndo wenye Simba yao, na Mangungu ndo mwakilishi wao.
51.
Na ndio maana unakuta moja kwa moja inakwenda kwa Mangungu.
Kwake Mangungu.
Ila tu swali la kujiuliza, kwa nini ikifanya vizuri pongeza ziende kwa Mangungu, pongezi zinaenda sehemu nyingine, zinaenda kwa mwekezaji?
Kwa mwekezaji.
Kwa nini akifanya vizuri inaenda sehemu nyingine, ile praise inaenda sehemu nyingine, lakini discourage inakwenda kwake?
Yeah.
Hilo sasa ndo swala ambalo wana Simba wenyewe wanatakiwa waamue sasa kukaa katika hali ya mabadiliko. Mpira sasa hivi umebadilika sana, na hata ukiangalia Simba The way wanavyoenda sasa bado hawajakubali kubadilika kwa mwenendo wa mpira wa sasa, bado wanaenda katika mpira wa kizamani. Hiyo itakuja kuwa cost zaidi, kwa sababu sasa hivi tunawaona wajifunze hata wenzao Dar es Salaam Young Africa walichelewa kidogo kubadilika, lakini walipokuja kuamua kubadilika tunaona mwenendo unavyokwenda, tunaona vitu mbalimbali vinavyokuwa vinafanyika kisomi, vitu mbalimbali vinafanyika vipo katika formula.
Ndio.
Kwa hiyo wasipoenda katika formula kuna hatari kubwa sana huko mbele ya kuja kuvurugana zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni hicho kwamba ukiangalia Yanga wako very systematic, Simba wako randomly. Hata ukiangalia katika hili sakata tunacheza hatuchezi. Ukiangalia Dar es Salaam Young Africa unaanza ngazi ya juu, tunacheza, anakwambia hatuchezi.
Uongozi alisema hatuchezi.
Ukitoka hapo unakwenda kwa wanachama, kwenye wenye viti wa matawi, tunacheza hatuchezi.
Wanachama
Wanakanda pia, kanda za matawi, kila kanda kuna mwenyekiti wao, tunacheza hatuchezi. Unakwenda kwa mshabiki mmoja mmoja, tunacheza hatuchezi. Hata kwa yule ambaye hana kadi ya wanachama lakini ni mshabiki wa Yanga, tunacheza hatuchezi.
ni shabiki tu, hatuchezi.
Lakini njoo kwa upande wa Simba, bwana tunacheza, majibu yake
Kina Kisugu alikuwa anasema tunacheza, alafu huku unakwenda kwa kina GB 64 hatuchezi, unakwenda kwa kina Mandala anakuambia hatuchezi, baadaye akabadilisha msimamo, anaanza kuuliza sasa sisi hatueleweki, tunacheza ama hatuchezi?
yeah. Ukienda GB 64 hatuchezi, kwa Mandala
Umeelewa vizuri eh? Mwisho wa siku timu kaenda ikacheza na lawama zikaja kwa Mangungu baada ya kupoteza mchezo.
Yeah, umeona kabisa kabisa. Na ndio maana hata mwenyewe pia ulipokuwa umeweka sauti ya Mandala alipokuwa akilalamika kwamba hii dabi sisi hatuchezi, paka tukitaka kucheza, akatoa masharti yao pale kwamba GSM asidhamini hiyo, tunaweka pembeni, lakini akasema kwamba marefari watoke nje ya Tanzania waje kuichezesha hii dabi. Sasa wao mashabiki wa Simba pamoja na Simba wenyewe bado hawajajipambanua kutaka kutibu tatizo, ila wanatafuta visingizio. Amekuja refa kutoka nje, nini kimetokea? Yanga wameshinda na wamedominate mchezo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi Simba hawataki tena kubaki katika nadharia, wanatakiwa waingie field kweli kufanya kazi kweli. Umenielewa vizuri?
Na kupata vizuri.
Na ukiangalia kama hivyo, ukiniuliza mimi, wewe Simba mnacheza, jibu nitakalokupa, unajua tukishapangiwa ratiba, kazi yetu sisi ni kutimiza wajibu. Jibu swali, tunacheza hatuchezi. Ukimwangalia ile siku ambayo waziri alikuwa amewaita Simba na Yanga, baada ya kutoka pale, nakumbuka hata mwenyewe ulikuwa umepata tabu sana wakati tunamuuliza Engineer Hersi alivyoelezea, alikuwa yuko very straight kwamba tumeitwa, tumezungumzia sakata la dabi na sisi mamlaka tumewaeleza kilichotokea, na wizara wenyewe wameshangaa na wameona la kujifunza katika hili.
Ndio. Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini msimamo wetu uko pale pale.
Yes. Pale pale
Lakini alipokuja Mangungu, nini alichokisema? Tulikwenda kudiskasi maendeleo ya mpira wetu.
tulikwenda kudiscuss maendeleo ya mpira wa miguu.
Bwana, mbona kuna sakata la dabi? Wao waliitwa kivyao. Unaona? Sasa kuna vitu ambavyo unaona huku kuna vitu vinafanywa kama vile wanaofuatilia mpira wote hawana uelewa huo, lakini huku wanaamini kwamba wanaofuatilia mpira kuna wenye uelewa ambao wanahitaji kuona mpira ukiwa unaendelea. Kwa hiyo Simba wasipobadilika katika hili watakuwa na hali mbaya zaidi ya hii ambayo walikuwa nayo. Lakini kama wataamua kufanya mchakato wa kubadilika, basi wanaweza kucompete. Na kwa sasa ukiangalia Simba hii jinsi ilivyo, ukiangalia na Yanga, kuendelea kuwapa tena competition ya level moja ni kuionea Simba, unless otherwise ibadilike.
Okay. Ndio.
Yanga ipo imara kuanzia kwenye kiwanja, kwenye management hadi kwa mashabiki. Wana kauli moja, wana support moja. Ukiangalia hata uwanja, hali ya uwanja ilivyo kabla mchezo kuanza, mashabiki walikuwa hakuna kabisa.
Ndio. Yes. Uwanja ulikuwa mweupe kweli kweli.
Kwa nini hawakuwepo?
Lakini ghafla tu
Kwa nini hawakuwepo? Kwa sababu washaona sasa hivi hii dabi inakuwa haieleweki. Inawezekana Simba inawezekana asilete timu alafu mimi nikapata hasara au nikapoteza mambo yangu.
kama ipo ama haipo, yani haieleweki eleweki.
Kwa hiyo mtu alikuwa amekaa tu standby kwamba bwana kinapigwa, mimi nipo tayari hata kwenda kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini umeona mpira ulivyokuwa umeanza, dakika 20, dakika 30 tunaanza kuona uwanja ukiwa unafurika.
Yeah.
Kwa maana gani? Kwamba watu wanapenda kuitazama dabi ya Kariakoo, lakini imani na kuiendea dabi ya Kariakoo kama miaka ya nyuma sasa inaanza kwenda kama kuna kutegeana fulani. Na ndio maana ukija kuangalia pale Taifa, bwana Cisco, wakati mechi inaendelea, purukushani za watu kukata tiketi na kuingia zilikuwa kubwa zaidi.
Yeah.
Wakati hiyo si kawaida. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya viongozi wameamua kutufikisha katika hili ambalo tumeliendea.
Ni kweli. E bana, Niendelee pia kukumbusha anayezungumza hapa ni MC Cisco. Unaweza pia kuniita ama kunialika kwenye shughuli yako, iwe ni harusi, kitchen party, send off na sherehe mbalimbali tunafanya na sherehe za kiserikali pia. Kwa hiyo usikose kunipata kwa sababu niko na huduma nyingi, MC na huduma pia ya mziki, lakini kama itoshi bwana, na huduma ya picha pamoja na video nzuri, bila kusahau nitakupatia gari. Kama ni harusi, basi maharusi wako tutawapatia gari nzuri ya kuenjoy nayo kwenye tukio lao kubwa, na si gari tu, gari ya kifahari ambayo inaweza kufanya maharusi wako akaenjoy kweli kweli. Lakini pia na huduma ya medisi, tutakupatia medisi ili wanogeshe tukio hilo. Lakini kama itoshi, ukumbini pia tutafunga TV ili kuwe na muonekano mzuri. Mwisho kabisa tutakupatia pia na champagne zisizopungua 4 na kuzidi 6 kama ofa kwa ajili ya sherehe yako ili inoge, watu waenjoy kweli kweli. Unaweza kunipigia pia kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044.
0782 055 044.
Unapopiga hiyo namba ni kwa ajili ya huduma yangu ya UMC. Tafadhali tuweke kando mambo mengine. Unapopiga hapo niambie Cisco tu na kazi yangu tarehe fulani, yani tuzungumze kuhusiana na booking mbalimbali za shughuli za UMC. Lakini pia kama unataka utangaze biashara yako kupitia mimi, ndio unaweza kunipa maelekezo yako kupitia hiyo namba. Unanipigia unaniambia una biashara ambayo unataka uikuze, kama unavyoona biashara nyingine ambazo tunazitangaza. Lakini wale ambao wanapiga simu anakuambia nimejaribu tu, inakuwa sio sawa, na wale wengine wanapiga simu anakuambia nataka ninunue simu, misiuzi simu. Kwa hivyo unajua Kwa hiyo piga hiyo kwa ajili ya maelekezo maalum kama unahitaji huduma ya UMC. Steven, bado tuendelee kusalia hapo hapo mitaa ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Inaonekana kama bundi yuko mitaa hiyo ya Twiga na Jangwani, Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Unafikiri kwa haya ambayo tumeyazungumza hapa, Mangungu anastahili kuwa mbuzi wa kafara kwenye hili ama Mangungu astahili kwa mtazamo wako Steven Mapunda?
Ukiangalia Mangungu hata namna alivyoingia kwenye hiki kiti, kuna vitu ambavyo vilifanyika ambavyo kuna watu wengi walikuwa hawajaridhia. Na kwa sababu Mangungu tayari alikuwa ashashikilia mpini, na ndio maana aliweza kuingia pale.
Yes.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mangungu ili aweze kubaki kuwa safe, it's better akakaa pembeni ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Okay. Yaweze kuendelea. Yes.
Lakini kama akiendelea kubaki hapo ambapo alipo, kwa sababu mpaka sasa rekodi yake imekuwa si nzuri toka awe mwenyekiti ndani ya Simba Sports Club, sio kwa mataji, sio kwa kuweza kumfunga Dar es Salaam Young Africans, kwa sababu yani hizi timu watu unaweza kuchukulia poa, lakini hizi timu unapokaa madarakani pia kumfunga mtani wako pia ni moja ya records.
Yes. Tena ndo mafanikio makubwa wa kiongozi. Na nakumbuka hata Mangungu wakati anataka hiki kiti alisema miongoni mwa vitu ambavyo atawapa wana Simba ni kuifunga Yanga Afrika.
Yeah. Yes.
Unanipata eh? Sasa hajaifunga Yanga Afrika.
Kwa hiyo ameshafeli, amefungwa mara 5 mfululizo na kipigo cha goli 5 yeye akiwa ndo kiongozi.
Ndio. No.
Kwa hiyo kuna kila sababu yeye kuweza kukaa pembeni. Yaani akikaa pembeni itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini pia hayo mabadiliko mengine ya kimchakato nafikiri yanahitaji pia yanahitaji utaalamu, yanahitaji muda, lakini pia wanasimba wenyewe kukubali kuungana, kuweza kuingia kwenye mabadiliko, lakini pia na mwekezaji naye kuwa muwazi.
Yes. Yeah. Ndio.
Interest yake hasa ni nini kwa Simba? Anapata faida kiasi gani? Anapata hasara kiasi gani? Na kama anapata hasara, kwa nini yupo Simba mpaka leo? Kwa kuna vitu vingine vikiwekwa katika hali ya uwazi, inawezekana ikawa ni sehemu ya kwanza kutibu tatizo. Lakini kama hivi inavyokuwa Simba inafanya vibaya, lakini visingizio tunasema marefa wawe wa kigeni. Simba inafanya vibaya, visingizio GSM anadhamini timu nyingi, hiyo itakuwa haitibu tatizo.
Yeah.
Lakini kama ukiingia direct kwenda kutibu tatizo, mimi nafikiri Simba itaweza kuwa na mabadiliko makubwa zaidi.
Ndio.
Na Mangungu kwa kuweza kukaa pembeni, mzee wangu huyu, mimi nafikiri itakuwa ni suluhisho moja zuri sana ndani ya Simba Sports Club ili kuweza kuirejesha amani ambayo kwa sasa imekuwa sasa, yani imekuwa too much.
Imeonekana kama imetoweka hivi.
Kwa sababu bwana Cisco, ukiangalia msimu uliopita kuna shabiki wa Simba aliweza kushikiliwa na polisi kwenda kwenye mchezo wa Simba, kama unakumbuka. Kwa nini alishikiliwa?
Yes.
Alisema kwamba tukifungwa pale hawatoki.
Hatoki mtu. Alikuwa GB 64 huyo.
Kwa viongozi, yes, viongozi hawatoki. Polisi wakasema bwana wewe njoo, njoo tukushikilie.
Kwa usalama lazima uwekwe kando mpaka mpira utakapoisha.
Umeelewa vizuri? Sasa haya huwa yanasemwa, haya yanasemwa. Sasa kitu kikisemwa sana, mwisho wa siku wanasema mazoea hujenga tabia.
Ya ujenga tabia.
Umeona?
Yes.
Kwa hiyo itaenda tena, itafika kipindi siku yatafanyika kweli. Mwingine atakuja kufanya bila kusema. Kwa hiyo akija kufanya bila kusema, vipi kama kina madhara makubwa zaidi? Kwa hiyo ili kuweza kuyatibu haya ni dhahiri shairi kuweza kuchukua hatua.
Na hatua mojawapo ni hatua ya kiuwajibikaji.
Yes.
Yes.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo na sisi tunamaliza hapa. Mimi naitwa Cisco, nimezungumza naye Steven Mapunda. Bana, mimi sina la kusema na sina la ziada. Endelea tu kuwa nasi. Kama bado hujawa mwanafamilia, basi subscribe hapo ili uendelee kupata taarifa zetu muhimu kweli kweli. Nyuma ya kamera yuko Pako. Kwa heri.